Najua kama ndivyo yalivyo mpaka Roho aliponionyesha. Shetani navyojua kujigeuza kama
Tuongee habari ya mtumishi anatumwa kwanza aende kondeni akalete mboga, akifika mbele anageuza maneno ya mboga analeta matango mwitu.
kuwa
Hicho ndicho kinachofanyika siku ya leo. Watumishi wengi, wahubiri wengi, Mungu amewaita,
kumuabudu na
lakini alipowatuma badala ya waende wakalete mboga, maana unga huko, walienda kuleta matango mwitu
sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa Shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo.
wakatia kwenye sufuria. Tuko pamoja? Mungu aliwaita.
Watu wengi
Alikuwa ni mtumishi wa Elisha, mtu ambaye alikuwa anakaa karibu na maajabu yale Elisha anafanya kwa jina la Bwana.
kutenda dhambi munijibu wanamwabudu.
Na Elisha akamtuma kwa sababu ameona huyu mtu, mtumishi huyu amekwisha kamilika, kwa hivyo anaweza kutumika, na akaenda akafanya exactly moja kwa moja kama vile nilivyotaka afanye.
Kutoa pesa kwao sio tatizo,
Amen. Ndiposa unaona wahubiri wengi Mungu aliwaita na akawaambia, enendeni mkawahubiri ulimwengu na mataifa, wanijue mimi na wajue kunitumikia na kuniabudu mimi katika roho na kweli.
hawajali viongozi, hata kanisa wao ndo walojenga, wanadhamini mikutano ya nje, wakikutana pamoja kuabudu.
Lakini walipokwenda walienda wakageuza injili. Injili ilienda ikafanywa vice versa.
Swali munijibu,
Injili ilienda ikabadilishwa,
fungu la 10
na badala ya injili ya kweli tukapewa injili ya historia pamoja na mwili wake.
mabibi wengi. Mchungaji kitaka kosana nao, awaambie watubu dhambi. Gari la kanisa wao ndo linunua, na pia vyombo kupa.
Mwanadamu, wewe unahitaji neno la Mungu sana, maana kile unachosema ya kwamba unajua, nataka uelewe ya kwamba bado hujajua. Amen. Na Mungu anatupa nafasi hii na fursa hii kwa wakati wake, ili kwamba tuzitumie zile nafasi ambazo Bwana anatupatia, tena tuzitumie kwa bidii, kwa sababu siku zinakuja na hazitapatikana nafasi. Lakini kwa sababu mwanadamu mambo haya yamefichika machoni pako na ufahamu hauna, na ukapungukiwa na hekima ya lile neno la Bwana, ndiposa naona ya kwamba unafanya kama upendavyo na unaenenda kama mawazo yako yanavyokuelekeza. Mzee mmoja jana alinifuata tukiwa Watamu. Kumbe alikuwepo katika ukumbi wakati wa harusi, na yule mzee kumbe ni Muislamu, lakini alikuja kwa ajili ya kusherehekea harusi, kwa ajili ya kushuhudia. Kumbe wakati alipokuja kwa nia tu ya harusi, alikutana na neno la Mungu. Amen. Naye akaniambia, Pastor, na ni mzee na umri wake wa kutosha, mimi ni Muislamu, lakini ile maneno umehubiri pale imenifikisha mbali.
pamoja na Uislamu wangu na miaka yote na huo Uislamu. Nikamwambia jipe moyo, Bwana Yesu anakukaribisha. Amen. Maana alidhani anajua na alidhani dini yake itamfikisha mbinguni, lakini alishangaa sana kutambua dini haimpeleki mwanadamu mbinguni, bali yanamwelekeza jehanamu. Haleluya. Na ndiposa ninakuambia kwamba unahitaji kutumia kila nafasi ambayo Mungu anakupatia ili uhakikishe ya kwamba unapokea kile Bwana amependa wewe ukipokea. Kuna siku moja itafika hatutakusanyikia mahali hapa, na wala hakuna mtu au mwanadamu atakusanyikia mahali popote palipo na jengo kama hili likiitwa kanisa, kwa sababu huo wakati unakuja kupita upesi, na siku hizo tutahitajika kukusanyika mahali pengine. Yesu anasema, na parapanda itakapolia atawatuma malaika zake pembe nne za dunia ili kuwakusanya wateule wake. Amen. Nao watakusanywa mahali pamoja, watakusanywa mahali pamoja kwa ajili ya kuingia katika mji mtakatifu wa Yerusalemu, mji ushukao kutoka mbinguni. Kwa hivyo upende usipende, ni lazima ya kwamba kuna siku inakuja hatutakusanyikia mahali hapa, lakini tutakuwa mahali pengine. Sijui wewe utakuwa wapi, lakini imetupasa tuwe mahali pamoja na Mwokozi wetu. Amen. Iwe jitayarishe katika neno, kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake itakuwa ni ya 5. Hapo ndipo tutaanzia mambo. Mara nyingi ninawaambia wanadamu wengi na watu wasemao wameokoka, watu wasemao wanamjua Yesu, watu wasemao ni wafuasi wake Yesu. Mara nyingi nimekuwa nikiwafunza na kuwaambia ya kwamba si imani wengi wako nayo na Mungu, si imani, lakini wao udai ya kwamba wana imani. Lakini twampata Bwana Yesu akiuliza, na mwana wa Adamu atakaporudi, je, ataipata imani duniani? Na hii ndiyo sababu yako wewe upate kutambua ya kwamba wengi si imani inayowafanya wakusanyike, wasifu, wakisema wanamsifu Mungu. Si imani wakisema wameenda kuabudu. Kumbe si imani, ni kwa sababu ya raha ya mwanadamu. Ni raha, si imani. Najua raha inaweza kukufanya ukafanya mambo yakaonekana kana kwamba ni ya kweli, lakini kumbe hakuna ukweli ndani yake. Ni raha tu, raha. Haleluya. Na wengi wanafuata Yesu si kwa sababu wako tayari kupitia makali ya mateso ndani ya wokovu, lakini ni kwa sababu wanatafuta raha, raha ndani ya wokovu, wanatafuta raha. Lakini ukweli ni ya kwamba hakuna raha muda tungalipo katika ulimwengu huu. Kwa wote waitwao wateule hakuna raha.
Ni wakati wa kukutana na machungu na makali kuliko yale ambayo uliyaona kabla hujaokoka. Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba na yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Amen. Hivi sasa miaka ambayo sasa tumeingia, wakati ambapo ni nyakati za lala salama za dunia. Huu ni wakati wa lala salama wa ulimwengu. Wakati huu tunaoishi na mahali ambapo tumefika, kubaliana nami ya kwamba hata wengi ambao tulijua wameokoka, hata wengi tuliowajua ni wahubiri, watamkana Yesu, watamwacha Kristo na watageukia dunia, kwa sababu wanaitafuta dunia kwa faida yake. Na shetani amekwisha kuandaa na amekwisha kujipanga kutoka mbali na amekwisha tayarisha kila kitu. Na hivi sasa muda ambao tunangojea ni wa machungu, si wa raha, ni wa mateso, si wa kufurahikia. Amen. Wakati ule wa dhiki ambayo Yesu aliizungumzia katika kitabu cha Mathayo 24 umefika, na wateule wameendelea sana sasa kuuawa na kusakwa katika namna yote na kuwekewa vikwazo vigumu kupitia kwa sheria za makatiba ya dunia. Mambo ni mengi yanayofanyika, ndiposa sasa umeanza kusikia vitu ambavyo hukuwa unavisikia zamani. Ukisikia mauaji yamefanyika ama bomu imelipuliwa, unasikia imelipuliwa kanisani au imelipuliwa kwa krusedi. Ni yale ambayo Yesu aliyazungumzia kuhusu dhiki kuu, na akasema atakayekufa kwa upanga, aliyeandikiwa kufa kwa upanga atakufa kwa upanga, na yeye aliyeandikiwa kwenda gerezani ataenda gerezani. Haleluya. Na ndiposa unasikia Nigeria vile kunavyoendelea. Vita ni dhidi ya kanisa, vita ni dhidi ya wale wanaosema ni Wakristo. Makanisa inalipuliwa. Tumesikia Kenya, tumesikia na Misri, Egypt, tumesikia na hapa kwetu Kenya na Nigeria vile ambavyo kunafanyika. Huu ni mwanzo wa utungu. Amen. Lakini uchungu wenyewe ama utungu wenyewe bado muda kidogo, masaa kidogo, tuyaita masaa kidogo, kisha utakuwepo. Amen. Na huu ndio wakati ambao wamejitayarisha kuhakikisha ya kwamba wanakomesha dini zinginezo zote na kuinua dini moja ambayo italazimishwa kila mwanadamu awaye yote apate kuikubali na kuiabudu. Amen. Na dini hii tuliyokuweko jana, niliwaambia dini ya nyota na mwezi. Mnajua siku zote hiyo ndiyo dini ambayo watu hulazimishwa kuiamini, watu hushurutishwa kuishiriki, ama watu hulazimishwa wawe washirika wa hiyo dini kwa nguvu, si kwa hiari yako, si kwa kupenda kwako, ni by force. Hakuna dini ingine duniani iliyo na mfumo kama huo wa dini hiyo ya nyota na mwezi. Ni dini ya lazima. Basi yale tumekuwa tukiyaona kule nyuma ya kwamba watu wanalazimishwa ili wasilimu, sasa yatakuwa wazi Na yatafanyika kwa sheria, kwa sheria ya kwamba lazima uifuate dini hiyo. Haleluya. Na hizo ndizo sheria zinazoitwa Supreme Law. Supreme Law. Na ndizo sasa unasikia kutoka kwa Supreme Law kumetengenezwa kitu kinaitwa the Supreme Court, ambayo sasa inaingia katika kila utawala wa kila taifa duniani. Amen. Haya ni mambo ambayo imekupasa wewe unajua, lakini kwa sababu penda kumbu sana nasema wewe fuata kula tu, utakutwa ukiwa huna habari. Amen. Na katika nchi hii ya Kenya, tangu katiba ifanyiwe marekebisho na tukaenda kwa referendum, mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Wengi watabadilisha msimamo wao wa kiimani, haswa wale walio upande wa Wakristo watabadilisha msimamo wao wa kiimani na kugeukia dini ile na kusilimu wawe Waislamu. Ni kwa sababu itakuwa na wafuasi wengi. Watu wengi watakuwa wafuasi wa hiyo dini. Kwa nini? Kwa sababu inalazimishwa watu kuiamini. Kwa hivyo wengi itawabidi waikubali, itawabidi wawe washirika wa hiyo dini. Amen. Kwa sababu ni sheria na ni by force. Na ili kwamba mwanadamu awe na usalama, atatakiwa haingie katika hiyo dini, ili kwamba awe yuko na amani ya muda tu, itambidi awe mshirika wa hiyo dini ama aikubali na kuifuata, na ndiposa itakuwa na wafuasi wengi wengi. Amen. Ndiposa itakuwa na wafuasi wengi, watageukia hiyo dini inayoletwa kwa mpango wa NWO. Amen. New World Order. Na watageukia kwa sababu kuona wengi wameenda kule, au kwa sababu ina wafuasi wengi. Na akili ya mwanadamu itamdanganya na kumuonesha ya kwamba dini iliyokubaliwa na wengi bila shaka ndiyo iko na Mungu. Lakini siku zote ninawafundisha na kuambia kwamba Mungu aenendi na wingi, Mungu atembeaji na wingi, Mungu anaenda na uchache siku zote. Amen. Tunaposoma maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, walio wachache ambao walisimama na Mungu, hao ndio wanaonekana kupambana na upinzani wa wengi, na hatimaye kwa sababu Mungu anaenenda na wachache wale walio wake, wengi wale mwisho wa mapambano, mwisho usambaratika. Amen. Na hatimaye ushindi ukapatikana kwa wale wachache. Kwa hivyo wengi watashawishika kwa sababu ya kuona wengi wamefuata watu wale ama wamefuata ile dini, na wanadanganyika katika mioyo yao na akili zao ya kwamba bila shaka kwa sababu wengi wameiamini ile dini, basi inaonekana ndiyo yenye Mungu, na kumbe ndiyo yenye mashetani. Amen. Hallelujah. Sasa chaguo ni lako, utaenda na uchache ama utaenda na wingi. Maana demokrasi ya shetani ni kuenda na wengi. Amen. Lakini demokrasi ya Mungu is vice versa, naye anaenda na uchache. Hallelujah. Amen. Na katika macho haya ya kibinadamu ni kana kwamba Mungu anaonekana kuwa kana kwamba amefinyika katikati ya wanadamu, lakini ghafla mshangao utawapata wengi katika uso wa dunia, wakati Mungu hatajali kuangamia kwa hao wengi.
hatajali kupotea kwao, bali maangamizi yasiyoweza kupimika yatakuwa juu yao. Amen. Amen. Kwa hivyo amua sasa na uaminishe. Heri kuteseka kwa muda mchache, heri kuwa mwaminifu kwa Yesu hata kiasi cha kufa, lakini uone uzima usio na mwisho. Amen. Na furaha isiyo na mwisho, shangwe isiyo na mwisho, mahali ambapo hatutahitajika kukutana na mateso tena milele na milele. Tutoke hapo tuingie kwa Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 4. Sikie maneno machache pale. 38. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa, wapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, ee mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Amen. Ili ni tukio ambalo linafanyika wakati wa nabii Elisha, mtu wa Mungu. Na maandiko hapa yanatujulisha tukio ambalo katika hili ulikuwepo ni wakati wa njaa kati ya watumishi wa nabii au wana wa manabii. Katika siku zile kuna wakati walifikia nao wakawa na njaa au wana wa manabii. Basi wakakaa mbele ya Elisha, na walipokaa mbele ya Elisha, Elisha akaagiza mmoja wa watumishi wake ya kwamba atengeneze kitu ili apate kuwapikia wana wa manabii wapate kula. Naye akatoka kwa ajili ya kuchuma. Na wakati alipotoka kuchuma mboga kule kondeni, andiko linatuambia alikutana na matango, naye akayatwaa yale matango mwitu. Yanasemekana yalikuwa ni matango mwitu, lakini hakujua ni matango mwitu. Alikutana na matango na akachukua matango akijua ni matango, baadaye ndiye anatambuliwa kwamba ni matango mwitu. Haleluya. Na akayakatakata, akapasua pasua, akaweka kwenye sufuria na yakachemshwa na yakafikia kiwango cha kuiva, na wakaanza kupakuliwa wana wa manabii. Amen. Lakini punde walipoanza kula tu, andiko linatuambia kwamba walipiga mayowe Walipiga kelele kwa sababu kifo kilikuwa kimeanza kufanya kazi kupitia kwa yale matango mwitu. Amen. Ndipo wakamuita Elisha wakamwambia, mtu wa Mungu, sufuriani, sufuriani kuna mauti. Haleluya. Waliona mauti ndani ya sufuria. Amen. Sufuriani kuna kifo, iko kifo hapo. Mtu wa Mungu akatambua wanakula matango mwitu nayo yana sumu. Amen. Basi andiko linatuambia aliagiza unga, akasema leteni unga. Mara moja akautwaa unga na akautumbukiza sufuriani. Amen. Na saa hiyo hiyo akawaambia sasa kuleni. Na walipokula wakatambua sufuriani kifo ameondoka. Amen. Mauti yametoweka kwa sababu ya unga uliotiwa ndani ya sufuria na nabii. Amen. Haleluya. Hiyo ni historia kama tunavyoitazama kuwa ni historia, lakini leo ipo pale na imenakiliwa ili iwe kumbukumbu kwa ajili ya vizazi ambavyo vilikuwa vitafuata baada ya nabii Elisha, ili kwamba tupate kujifundisha ni mambo gani ambayo yako ndani ya lile neno. Amen. Kama nilivyowafunza na kuwaambia, kanisa la Yesu alihitaji historia, bali kanisa linahitaji ufunuo wa neno. Amen. Historia ipo itupatie visa vilivyotendeka kuwa ni mfano na kuwa fundisho kwa ajili ya vizazi vilivyopo sasa katika uso wa dunia. Na hivyo basi ile historia tukiichukua kama ilivyo, tumekwisha kutambua ya kwamba tutapotea au tutaenenda katika kuamini vitu ambavyo vina ushirika na Mungu. Amen. Siku zile Elisha, yanayotendeka pamoja na manabii ama wana wa manabii siku zile ilikuwa ni live. It is real thing, ni kitu kilichofanyika machoni pao. Ni kweli alikuwa ni matango mwitu, ni kweli lilikuwa ni sufuria, ni kweli walichemsha na wakala ikawadhuru, na wakaona kuna hatari, kuna mauti. Lakini kwa nini Mungu akaruhusu kisa kile kitendeke? Si kwa bahati mbaya ya kwamba jambo lile lilifanyika, lakini Mungu alikuwa katika mpango wake wa kuweka njia ili apate kumjulisha mwanadamu na kumfunza mwanadamu kutokana na matukio na visa ambavyo Mungu anatenda na watu wake chini ya mbingu. Amen. Na ndiposa Mungu akaruhusu kukawapo na njaa kati ya wana wa manabii, na ili kwamba watake kula na wako mbele ya nabii Elisha. Na nabii Elisha naye akatuma mmoja wa watumishi wake aende kukata au aende atafute mboga kule kondeni na waweze kutengeneza chakula. Lakini yule mtumwa wa nabii Elisha alipoenda, badala ya kuleta mboga alienda kukutana na matango. It's very funny. Amen. Unga ulikuweko. Just imagine. Maandiko yanatuambia kulikuwa na unga, na ndio maana Elisha aliwaambia leteni huo unga. Kwa hivyo unga ulikuwa unahitaji mboga. Si ni kweli? Ama tunakula sima na matango mwitu, matango. Tunakula sima na mboga. Sasa alitakikana aende kondeni atafute mboga alete, wachemshe mboga wakule. Lakini alipokwenda kondeni Badala ya kuchuma mboga alikutana na matango. Unaona hiyo kiini macho imefanyika pale. Tuko pamoja? Anakutana na matango na akaona matango ni bora kuliko mboga. Kachukua matango mara moja, kaja akapasua pasua, tia ndani ya sufuria, chemsha. Sasa hivi dakika za kuhesabu, kaona matango imeiva, akachukua akapakua, kaanza kuwapatia wana wa manabii. Walipoanza kula wakapiga mayowe, wakapiga nduru, wakasema, mtu wa Mungu Elisha, kuna mauti ndani ya sufuria. Mauti ilikuwa. Haleluya, amen. Tuko pamoja. Na hii ndio hatari ambayo leo tunataka tujifundishe. Hiyo ni historia kama mambo yalivyofanyika siku za Elisha nabii akiwa na wana wa manabii. Lakini Mungu alisababisha ile ili leo tujifunze kitu katika ulimwengu wa roho, maana yalifanyika katika ulimwengu wa mwili. Tuko pamoja? Na ndiposa niliwaambia asili ya historia ni mwili. Tuko pamoja? Pasipo mwili there is no history. Kama hakujatokea mtu anaitwa Mama Kendi, we can give no history about Mama Kendi. Is that correct? Hiyo ni kweli. Kwa hivyo asili ya historia ni nini? Ni mwili. Tuko pamoja? Na ndio nikawafunza nikawaambia nayo asili ya ufunuo ni roho. Tuko pamoja? Asili ya ufunuo ni nini? Pasipo roho wa Mungu hakuna ufunuo. Kweli urongo? Na ndipo nikawaambia kwamba the Church of Christ haiko based on the history part of the Bible, but in the revelation part of it. Amen. Kanisa alihitaji sana historia iliyo katika maandiko haya, isipokuwa inahitaji ufunuo wa ile historia iliyo ndani ya hayo maandiko. Amen. Inahitaji ufunuo, na ikishapata ufunuo, nikakuambia what next. Ufunuo unaokoa roho, lakini historia haiwezi kuokoa roho. Tuko pamoja? Nikawapatia mfano mzuri, nikawaambia watu wa kusoma theology na wasitegemee ufunuo wa roho wa namna hii. Anaenda anachukua andiko vile lilivyoandikwa. Tuko pamoja? Analitwaa vile, anasoma kwamba Elisha alipofika mjini, watu wa mji walimkimbilia nabii, wakamwambia nabii, maji ya kisima hiki ni mabaya. Haleluya. Na watu wakikunywa na mifugo inazaa mapooza. Elisha akawaambia, leteni chumvi. Akachukua chumvi akatumbukiza kwenye kisima. Just imagine, ndio uelewe Mungu yuko kazini proper. Maji ya kisima watu wakinywa wanazaa mapooza, lakini nabii anaitisha chumvi atie ndani ya kisima. Hii hata inaonekana leo ukifanya mambo kama hayo, inaonekana wewe ni crazy, akili yako haifanye kazi mzuri. Amen. Na tangu saa ile nabii akasema maji yapone, na watu wakaacha kuzaa mapoza. Haleluya. Leo watu wa kuchukua historia hiyo, ndio anaenda dukani anachukua pakti za chumvi analeta kanisani, na anakusomea maandiko ya Elisha ya kwamba alichukua chumvi akatia kisimani. Amen. Kwa hivyo anakuambia na wewe leo muujiza wako utapokea kwa hii chumvi. Huo ni wenda wazimu, si uzima wa akili huo.
You must be running out of your sense. Kichwa yako imekorogeka. Hakuna tofauti na mwazimu anayekwenda kwa dustbin akaokota mikate ambayo imeoza. Watu wametupa, yeye anairudisha mjini. Tunahitaji tu ule ufunuo wa lile andiko, na ule ufunuo utaokoa roho ya mtu. Ndiposa leo watu wananunua chumvi na kadhalika. Sasa turudi hapo. Mtumishi wa Elisha ametumwa kuleta mboga, na badala ya mboga ameenda kubadilisha mpango mbele, akaleta matango mwitu. Tutafute matango mwitu ilisimamia nini katika ulimwengu wa roho? Sufuria nayo ilisimamia nini katika ulimwengu wa roho? Wana wa manabii siku ya leo watasimamia nini katika ulimwengu wa roho? This is what we need. Lakini tukiisoma historia ya matango mwitu ya kina Elisha siku zile, tutabaki na historia tusipotafuta ufunuo, tutabaki na hiyo historia na kusema muujiza ulitendeka Elisha alipoingiza unga ndani ya sufuria, muujiza ukafanyika. Muujiza gani? Haleluya. Tuko pamoja? Tutafute ule unga nao ulisimamia nini? Amen. Katika ulimwengu wa roho. Maana Mungu aliyafanya siku zile. Na kama niwaambia siku zote, agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Amen. Kwa hiyo what happened in the Old Testament ili reflect something in the New Testament, but not in the physical, but in the spirit. Amen. Ilifanyika in the physical, lakini ina reflect something in the spirit. Ndio maana unaambiwa ile ni kivuli na huu agano jipya ndio mwili wenyewe. Amen. Kwa agano la kale manabii wanatushuhudia habari za kuja kwa Yesu, lakini kwa agano jipya ni Yesu mwenyewe amekuja. Hallelujah. This is what we need to know. Kwa hivyo tujue unga ule ulisimamia kitu gani. Na nabii Elisha naye alisimama pale kama nani? Mungu alikuwa anatufundisha nini siku ya leo? Maana siku ile walikula matango mwitu kweli, na wakaona kifo ndani ya sufuria, na unga ukachukuliwa na nabii akatia sufuriani na kifo akaondoka. Well, just imagine, yani kifo anaondolewa tu na unga na kifo anatoweka. Is that normal? Hiyo ni jambo ya kawaida kweli? Kwa hivyo leo tuende tukanunue unga, na jamaa anakufa hapa, anasema ninakufa, tumwagilie unga, kifo aondoke, asikufe. Atakufa hivyo hivyo na unga pamoja. Haleluya. Lakini siku ya leo wahubiri wa leo wataenda kuchukua unga na aseme leo Mungu amesema na mimi, kama nabii Elisha alivyotia unga sufuriani na kifo kikaondoka, leo nitakumwagilia unga na kifo kitaenda, utakufa na unga wako. Haleluya. Hakiondoki ng'o, maana hakiondolewi na unga. Amen. Na huu ndio ufahamu tunahitaji kujua ili tujue Yesu ni nani katika maisha yetu. Amen. Na ili kwamba tukimwabudu, tumwabudu tukiwa tumemwelewa yeye ni nani, na ndipo kupitia kwake tumwabudu Baba katika roho na kweli. Amen. Haya, number 1. Twende sasa katika ufunuo wa lile neno. Tuongee habari ya mtumishi anatumwa kwanza aende kondeni akalete mboga. Akifika mbele anageuza maneno ya mboga analeta matango mwitu. Hicho ndicho kinachofanyika siku ya leo. Watumishi wengi, wahubiri wengi, Mungu amewaita, Alipowatuma, badala ya waende wakalete mboga, maana unga huko, walienda kuleta matango mwitu, wakatia kwenye sufuria. Tuko pamoja? Mungu aliwaita. Alikuwa ni mtumishi wa Elisha, mtu ambaye alikuwa anakaa karibu na maajabu yale Elisha anafanya kwa jina la Bwana. Na Elisha akamtuma kwa sababu ameona huyu mtu, mtumishi huyu amekwisha kamilika, kwa hivyo anaweza kutumika, na akaenda akafanya exactly moja kwa moja kama vile nilivyotaka afanye. Amen. Na ndiposa unaona wahubiri wengi Mungu aliwaita na akawaambia, enendeni mkawahubiri ulimwengu na mataifa, wanijue mimi na wajue kunitumikia na kuniabudu mimi katika roho na kweli. Lakini walipokwenda, walienda wakageuza injili. Injili ilienda ikafanywa vice versa. Injili ilienda ikabadilishwa, na badala ya injili ya kweli tukapewa injili ya historia pamoja na mwili wake. Amen. Tuko pamoja? Amewatuma, lakini mbele ya safari ya kutumwa, ili wakalete mboga kwa ajili ya unga, sima iwe sawa sawa, walienda wakachukua matango mwitu wakaleta kwa sufuria. Sufuria nayo ni nini? Sufuria ni kanisa. Sufuria ni kanisa. Amen. Siku ya leo matango mwitu yanasimamia neno lisilo la kweli la Mungu, neno ambalo limebadilishwa, limegeuzwa. Badala ya lije vile linatakikana, linakuja on the other way round, linakuja the opposite. Badala ya mboga limeletwa, imegeuzwa, matango mwitu yakaonekana machoni pa mtumishi ya kwamba ni mazuri na yanafaa. Ndio alikutana nayo kwanza, akarokota, akatunda, akaja nayo. Mapambo ya ulimwengu, mapambo ya dunia. Walipotumwa walienda wakakutana na mapambo ya dunia, wakaenda wakafanya mambo yao, wakageuza injili. Na sasa injili ikawa ni ya panda mbegu, injili ikabadilika sasa ikawa ni ya maji, holy water. Injili ikawa ni ya anointing oil, ikawa ni ya chumvi na mchanga na mawe na kadhalika na sabuni na kadhalika. Amen. They went and changed the gospel, wakabadilisha. Na hicho ndicho walichokuja kuweka ndani ya sufuria. Wamekuja kutia ndani ya sufuria injili ambayo imebadilika. Sufuria ni kanisa. Sasa kanisa linalishwa matango mwitu, ndiyo yamewekwa ndani ya sufuria, neno lisilofaa. Watu wanadamu, watu wa Mungu wanalishwa matango mwitu, ndiyo imewekwa ndani ya kanisa ambalo ni sufuria. Na sasa matunda yake kwa wanadamu ndani ya kanisa kula matango mwitu, sasa wanakufa kiroho. They are dying in the spirit. They are dying. Wanakufa. Kifo kiko ndani ya sufuria. Nani kaleta kifo ndani ya sufuria? Mtumishi, mhubiri, yule anayejiita nabii wako, ameleta kifo ndani ya sufuria. Na wana wa manabii wakapiga kelele, wakamwambia Elisha, tumeona mauti sufuriani. Nani ameleta mauti kwenye sufuria? Haleluya! Mtumishi aliyetumwa na nabii Elisha, nenda kalete mboga, unga uko hapa. Yeye akaenda akafanya nini? Akaleta matango mwitu. Amen.
Watu wanaenda kubadilisha injili ya Yesu ikae kama vile wao wanapenda. Alipoenda kondeni akakutana na matango mwitu, akayafurahia, akaona hii imetamanika moyoni mwake, akaona this is okay, akatunda. Lakini umeagizwa matango mwitu, umeagizwa matango. Si, unga uko lakini hakuna mboga. Nenda kondeni, tunda mboga, lete tuchemshe. Nani kakutuma matango? Haleluya. Mhubiri mwenzangu, nani kakutuma uende ukauzie watu maji? Nani kakutuma ukauzie watu chumvi? Nani amekuagiza uende ukapake pake watu mafuta? Ukiambia ni anointing oil. That is not anointing oil. The true anointing oil, it is the Spirit of God. Hiyo ndio anointing oil. Roho Mtakatifu ndio mafuta matakatifu, lakini si mafuta yanayotengenezwa kwa kampuni ya Muhindi tunasema ni matakatifu. Basi mafuta ya nazi ni matakatifu. Haleluya, tuko pamoja. Nani kakuagiza haya? Angalia sasa hasara inayofanyika juu ya wanadamu, kifo cha kiroho. People are dying in the spirit kwa sababu wameona kifo ndani ya sufuria. Haleluya. Ndio maana unaona wanaenda kununua malaya aje ashuhudie uongo ili wapate washirika na kuibia watu. Kifo ndani ya sufuria. Haleluya. Tuje kwa unga basi. Mbona unga unatumiwa na Elisha na unaponya matango? Haleluya. Tumeona matango ni neno lisilofaa, neno la kinyume cha vile Mungu amependa, neno la kinyume ya vile watumishi wengi walipoitwa Mungu walipowatuma walivyokwenda kufanya. Sasa tumekuja kwa unga. Nabii Elisha akatia unga, leteni unga, unga akapewa akatia. Haleluya, haleluya. Alipotia matango yakapona. Sasa unga huu unasimamia nini? Twampata Bwana Yesu akisema ya kwamba mimi ndimi chakula cha kweli na uzima wa milele. Amen. Ili tuondoe kifo ndani ya sufuria, lazima tuingize Yesu sufuriani. Lazima tutie unga ambao utasimamia Yesu sasa aondoe kifo ndani ya sufuria. Hakuna mtu mwingine anaweza ondoa kifo ndani ya moyo wa mwanadamu. Hakuna mtu anaweza kuondoa kifo ndani ya maisha ya mtu. Ni Yesu peke yake. Unahitaji Yesu na kanisa lahitaji Yesu ili tuondoe mauti, tuondoe kifo ya jehanamu, tuondoe mauti ya milele jehanamu ndani ya sufuria. Haleluya, amen. Elisha akatia Yesu ndani ya sufuria, akawaambia, now Jesus is there, continue eating, endeleeni na kutwanga. Haleluya. Yesu alipoingia ndani ya sufuria akanyonya sumu yote na neno lisilofaa likatoweka. Haleluya. Na wana wa manabii wakarudi ndani ya sufuria, wakatandika matango. Kumbe yameondolewa lile jina linaitwa mwitu, yamekuwa matango ya mazuri, imebadilishwa. Maana yeye ndiye aliyetengeneza matango mwitu na matango yale mazuri. Haleluya. Na alipoingia hapo akatoa sumu ya matango mwitu, akaweka uzima wa matango mazuri. Akamwambia now continue eating. Na nabii Elisha akaendelea na shughuli zingine, na jamaa wakakula matango. Kusiwe na kifo tena, kusiwe na kusokotwa na tumbo, kusiwe na kuhangaika tena. Wakaona uzima. Sasa kifo ameondolewa kwa sufuria. Wakamgeukia Elisha wakamwambia, tumeona uzima ndani ya sufuria, kifo ameenda. Haleluya, amen. Kanisa linahitaji Yesu.
Alihitaji mafuta, alihitaji chumvi, alihitaji Yesu. Haleluya. Alihitaji vitambaa vya rangi zote vya bendera, alihitaji Yesu. Amen. Moyo wako mwanadamu unahitaji Yesu peke yake. Na Yesu akiingia, uzima umeingia. Simple. Na kutakuweko hakuna kung'ang'ana. Maana kile tunatafuta ni uzima wa milele. Hatukuitwa hapa na Yesu tuje kutafuta maporado. Hapana. Tumeletwa hapa na Yesu tuutafute uzima wake. Maana unakaa ndani yake. Haleluya. Na ikiwa kanisa ndilo sufuria na ndani ya sufuria kuna mauti, basi hiyo si mauti kubwa ya kushangaza. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Jihadharini wanadamu juu ya watumishi waliotumwa na wakabadilisha utume wao, wakabadilisha ujumbe waliotumwa wao, wakaenda kuona panda mbegu. Na wewe endelea kupanda tu mbegu, panda mbegu tu. Haleluya. Endelea tu panda mbegu. Wakaenda kuona holy water, wakaenda kuona anointing oil, wakaenda kuona namna zote. Jihadhari. Sasa watu wanasimamishiwa msalaba mkubwa ndani ya kanisa, mpaka umekupita wewe kimo na unaambiwa umemwagiwa mafuta mengi mengi, naambiwa sasa nenda gusa hapo for your healing. Hapo hakuna healing. Kile kiko pale naona mauti ndani ya sufuria. Haleluya. Juu ya msalaba sioni uzima, naona mauti. Yesu alipowekwa msalabani nini kilifanyika? Ni nini kilifanyika? Mauti. Sioni uzima ndani ya msalaba au juu ya msalaba, hakuna uzima, lakini ndani ya yule aliyewekwa hapo I can see life. Haleluya. Aliyetundikwa msalabani kwake naona uzima, lakini juu ya huo msalaba aliyewekwa sioni uzima. I can see death. Kwa hivyo ukituambia tushike msalaba, umeumwagia mafuta mengi, sioni uzima ndani ya msalaba, ni mauti. Haleluya. Andiko linatuambia nini? 39 inasema, na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga. Alikuwa anaenda kufanya nini? Lakini alipofika kondeni akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakayapakua, wakawapakulia hao watu ili wale. Haleluya. Hawakuyajua habari zilizokuja na mtumishi wa Elisha kutoka kondeni, hawakuzijua. Hawakuwahi kusikia Elisha anaongea habari kama hizo. Walimtambua Elisha kama mtumishi wa Mungu. Amen. Na ndiposa unapokwenda mahali pengine unakuja unaniambia mimi nilikuwa pale crusade ikihubiriwa, lakini nikasikiza ile habari nilisikia pale, hiyo habari sijaijua. Haleluya. Tuko pamoja. Basi hawakuyajua yale matango, maneno aliyokuja nayo mtumishi wa Elisha hawakuyajua maneno gani haya. Amen. Na ndipo walipopiga kelele wakamwambia mtumishi Elisha, iko kifo ndani ya sufuria. Haleluya. Haleluya. Ni haki yako upige nduru wakati haukuona uzima ndani ya sufuria. Ukiona mauti piga kelele, waambie watu wote nimeona mauti ndani ya sufuria. Haleluya. Amen. Na umwambie Bwana Yesu, maana Elisha alisimamia Mungu. Amen. Elisha alisimamia nini? Mungu.
Na wakamwambia Mungu, tumeona kifo ndani ya sufuria. Haleluya. Na Mungu akatuma mwana wake wa pekee aje ulimwenguni ndani ya sufuria. Haleluya. Uzima ukapatikana. Leo kile unahitaji kuamini si mambo mengi, ni kuamini tu Yesu peke yake. Si sarakasi nyingi, wala si maneno ya kushangaa, ni Yesu tu peke yake, na uzima umo ndani ya Yesu. Amen. Na kwa ajili ya jambo hilo, tunapoangalia Elisha huyo, tunapoangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, hapo chini yake tunapata mambo mengine Elisha anafanya tena kwa kufuatana na mambo haya. Elisha anafanya tena zaidi. Kuanzia mstari wa 8, andiko linatuambia maneno haya: Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Amen. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Faripari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Turuke tuende katika kitabu cha Luka. Tuende Luka pale sura ya 4 na mstari wa 27. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani yule mtu wa Shamu. Turuke tena tuende kitabu cha Yohana. Yohana 9 na mstari wa 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Amen. Twende mbele. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, na wengine wakasema la, lakini amefanana na yeye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka machoni, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Amen. Labda nimezidi sana kufundisha mafumbo. Andiko linatuambia kwamba pale mwanzo tumesoma hiyo Wafalme wa Pili 5, tunamuona tena Elisha akifanya mambo pale mbele.
Juu ya jemedari wa jeshi la nchi ya Sham. Maandiko yanasema alikuwa na ukoma. Amen. Na kwa sababu ya ule ukoma, mfalme akawa amehuzunika sana kiasi cha kurarua mavazi yake, kwa sababu alimpenda sana yule jemedari ambaye aliitwa Naamani. Alimpenda sana kwa kuwa kuna wakati walipigana vita na Naamani akiwa jemedari akaleta ushindi mkubwa juu ya Sham. Amen. Kwa hivyo mfalme akampenda sana, lakini ni kwamba alikuwa na ukoma. Naye wakati nabii Elisha aliposikia mfalme wa Sham amerarua mavazi yake kwa sababu ya huzuni iliyotanda moyoni mwake, kwa kuwa jemedari amekuwa na ukoma, naye ni jemedari ambaye ametumika kuleta ushindi mkubwa katika Sham. Basi Elisha aliposikia akatumana ujumbe, uende upelekewe mfalme, aambiwe mfalme ya kwamba mwambie huyo Naamani jemedari wako aje kwangu, naye atajua kwamba kunaye nabii katika Israeli. Amen. Alikuwa ni mtu wa nchi nyingine, Sham, lakini nabii Elisha anatumana kwa mfalme wa Sham, mwambie Naamani mtumishi wako aje kwangu, naye atajua ya kuwa katika Israeli kunaye nabii. Amen. Basi Naamani akajulishwa na watumwa wake ya kwamba kuna nabii mmoja ambaye anaitwa Elisha, na hiyo ukoma yako ukienda nayo kwake itaisha. Amen. Tuko pamoja. Na akachukua hatua ya magari na mafarasi cha mbele kwenda kutafuta nabii Elisha. Alipofika kwa Elisha, andiko limetuambia kwamba Elisha alimtazama Naamani akamwambia, ewe Naamani. Hata hakumugusa kwa mkono, alisimama mbali na Elisha akasimama mbali akamwambia, ewe Naamani, nenda Jorodani hapo chini, hapo mto wa Israeli, hapo shuka, shuka hapo, ingia mara saba, ukizuka na mara ya saba ifikapo ukoma wako utakuwa umeisha. Naamani akakasirika on the spot, akawageukia watumishi wake aliokwenda nao akawaambia, mimi mumenileta huku, nilidhani huyu mtu wa Mungu atanyosha mkono aniwekelee mkono kwa kichwa, akemee pepo za ukoma zinitoke. Haleluya. Sasa ananiambia mimi niende niingie mto wa Yorodani. Huu tumepita hapa hapa, mto mchafu, mto wa Israeli, Yorodani. Haleluya, tuko pamoja. Mto wa Yorodani umeshindwa na mito ya Dameski, Faripari na ule mwingine. Kama ni hivyo, si ningeoga tu kule Dameski, na kuna mito misafi hata kuliko Yorodani, nikawa safi. Kama ilikuwa tu ni usafi tu. Haleluya, amen. Kama ilikuwa ni kung'ara tu, ningeoga huko na mambo ikaisha. Haleluya. Watumishi wa Naamani wakamwambia, ewe bwana wetu, kama yule mtu wa Mungu angelikwambia toa nusu ya mali yako ili upate uzima, ungelifanya hivyo. Lakini sasa amekwambia tu uingie tu mara saba, Z 1 Z 2 Z 3. Haleluya, amen.
7 tu na uwe safi. Sio ni rahisi. Hakukuitisha hata mali, hakukuitisha ng'ombe, hakukuitisha maji, hakukuitisha pesa. Mara 7 tu bwana, hapa hapo bwana. Wewe mkomo nawe. Haleluya. Naamani akaona aibu. Akaona aibu, watumishi wake wamemuingililia sana. Akasema basi basi. Jorodani ndani zi. Akasema ndipo. Na hii maji ni chafu. Wewe ingia tu si. Mara ya pili. Haleluya. Akifikisha mara 7, maandiko yanasema nyama ya mwili wake ikawa laini kama nyama ya mtoto mchanga. Na ukoma aliwachia wapi? Jordan. Haleluya. Ni nini hii? Sio mambo ya ule muujiza ulifanyika. It was in the physical, but now we need to go in the spirit. Amen. Maji ya Jordan yalisimamia nini? Mbona Dameski kulikuwa na mito? Na hakumwambia rudi nchi ya Sham utumbukie mto wa Faripari au ule mwingine, maana maji yake ni masafi kuliko haya ya Jordan, na utakuwa safi mara 7. Haleluya. Alimwambia Naaman, shuka hapo Jordan, maji chafu, ingia mara 7. Kwa nini? Si kila imani tutakayoiona na kuisikia tuishike na kuiamini itatupa sisi uzima wa milele. Si kila mto. Naamani alitakikana na Elisha aende akatumbukie mmojawapo na awe na uzima, but specific mto wa Jordan. Maana neno la nabii kwa mfalme wa Shamu alikuwa amemwambia, ambia huyo Naamani aje kwangu, akiwa Elisha ni mtu wa Israeli. Haleluya. Na akamwambia, mwambie Naamani aje kwangu, na atakapofika kwangu huyo Naamani atajua katika Israeli kunaye nabii. Haleluya. Amen. Katika wapi? Israeli, sio Dameski. Si kila dini mwanadamu ataiendea impe uzima. Si kila mto, si Faripari, si Sabaki, si River Nile kuna uzima. Haleluya. Amen. Maji ya Jorodani yalikuwa chafu, lakini Mungu alichagua Israeli, naye akasema nimejitengenezea taifa langu. Amen. Kwa hivyo hata kama maji ya mito yake ni machafu, lakini ndani ya maji machafu machoni pa mwanadamu, ndani kuna uzima, ndani kuna uzima. Haleluya. Mwanadamu ndiwe utaangalia kwa macho haya useme, na hapa kuna kama mabati ya kutu, hapa kuna Mungu gani anaweza toka hapa? Lakini ndani ya mabati kuna uzima. Uzima iko ndani, kuna uzima. Haleluya. Amen. Na si kila mahali, this is the real fact. Ukweli wa mambo ndio huo. Si kila mto alitakikana Naamani atumbukie mara 7. Haleluya. Amen. Si kila dini mwanadamu umetakikana kujiungamanisha nayo ukidanganyika ya kwamba kuna uzima. Si kila dini, si kila mahali utaenda utapata uzima. No. Haleluya. Na huo ndio ukweli wa mambo. Kama Mungu hayupo mahali, hakuna uzima.
Ya dini, hakuna uzima ndani ya dini. Hata msikiti ni mto, tena ni msafi kuliko kanisa hii. Misikiti na hata vioo inawekwa na mifereji inapangwa pale nje, usiingie na uchafu. Waingiao ndani ya msikiti ni wasafi sana, wametawadha mara 6 7, ametawadha akaosha uso, akienda chooni apangusi na toilet paper, maana msikiti ni safi safi. Haleluya, tuko pamoja. Lakini pamoja na mito ya Dameski na usafi wake, hakukuwa na uzima ndani yake. Pamoja na misikiti yenu ikiwa misafi na maji yakitembea huko, mkinawa na maji hamuna uzima, maana Mungu hayuko. Haleluya, haleluya. Ndani ya dini, hata kama zimepambwa, hata kama zina majina mazuri, kama Mungu hayuko ndani, Mungu hayuko ndani ya dini, hakuna uzima. Haleluya. Na hii ndiyo mito iliyo safi kuliko mto wa Jordani ulio Israeli. Haleluya. Kwa sababu mwanadamu anataka kwenda kwa kuona na macho ili ahukumu kwa moyo wake na akili zake, ndiposa wanadamu wamepotea na wamekosa Mungu. Maana Mungu hatembei kama vile wanavyofikiria. Haleluya. Hakumugusa, hakumwekelea mkono, lakini alitamani awekelewe mkono, lakini alimwambia neno, just the word, ingia mara saba. Mbona akaambiwa ingia mara saba ndani ya maji ya Jordan? Ilikuwa inasimamia nini? Maji ni neno. Mto wa Israeli umejaa neno. Haleluya, amen. Ni neno. Ingia kula neno la kweli, hata kama kwa macho yako unaona halifai. Ingia mara ya kwanza ukula neno liingie, mara ya pili kula tena, nenda uje kesho kula tena, nenda uje kesho kutwa kula tena, nenda uje kesho nyingine kula tena. Ukifikisha mara saba, wewe umekuwa safi. Haleluya. Ili litimie neno Yesu alilowaambia wanafunzi wake, tazama sasa mumekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Haleluya. Hatui safi kwa kuoga kwa maji safi. Haleluya. Tunakuwa safi kwa kula neno safi la Mungu litokalo katika chemichemi ya Roho Mtakatifu wa Mungu, na ndani ya hilo neno tunakuwa safi. Haleluya, amen. Tuko pamoja. Yeah. Kula neno one time, two time, kifika mara ya tatu unasema hapa sitoki hapa. Kwa nini hutoki hapa? Hapa sitoki. Nani amekwambia ukae hapo? Hapa sitoki. Kuna nini sitoki? Tuambie umekuwa safi kwa sababu ya lile neno. Haleluya. Haleluya. Ni neno tu, neno tu. Na ndio tunampata Yesu. Badala ya kumwombea yule kipofu aone, akataka kufanya maneno ili akufundishe. Tusione miujiza. Na ndio maana unaona wanadamu wanakimbilia miujiza, na kwa kukimbilia miujiza wameporwa na wakaibiwa na wakadanganywa, kwa sababu yuko mbio kila kukicha anakimbilia muujiza. Akienda kwa yule mhubiri yule anapewa chumvi, kesho kutwa anakimbia kule anapewa chupa ya maji, akienda ni miujiza anatafuta. Haleluya. Usione miujiza ambayo inatendeka pale ya kwamba unatazama. Maandiko yanasema na Yesu akamwona yule kipofu.
Kwani Yesu hakuwa na uwezo wa kumwambia macho yako yafunguke? Kwani ni wangapi alikuwa amewaambia funguka na wanafunguka? Haleluya, haleluya. Lakini leo wahubiri na manabii wa uongo wameshikilia hapo. Mbona Yesu alisokota matope akapaka yule? Kwa hivyo tupake pake mafuta na chumvi ndio kwa sababu Yesu alipaka matope. Jinga wewe. Haleluya. Amen. Na ukiambiwa mjinga huku tukanwa. Umeambiwa huku tukanwa, umeambiwa hujui, sasa uliza njia upewe njia. Haleluya. Tuko pamoja. Yesu alikuwa na uwezo wa kumwambia yule kipofu macho yako ione na ione, lakini maandiko yanasema hakufanya hivyo. Alichukua mchanga akaweka mkononi, akatema na mate, akasokota na akapaka ile macho matope nga, kisha akamwambia sasa nenda Siloamu ukanawe. Kwani Siloamu kulikuwa na nini? Alikuwa anaenda kunawa na nini? Si maji? Na maandiko yametuambia nini? Haleluya. Si ni maji ilikuwa Siloamu? Sasa nenda Siloamu kanawe. Maana kile unahitaji ni neno. Ni neno, ni kuambie neno na neno likafanye miujiza mbele. Haleluya. Neno likakufungue mbele. Neno likiingia ndani yako utakuwa safi. Kwani alikuwa wewe uliwahi kuona mtu anaoga macho ya kipofu aone? Yeah. Haya, chukueni maji sasa mlete vipofu mwanze kuwaosha macho tuone kama wataona. Haleluya. Ni nini kilifanyika hii? Mbona Yesu alitengeneza matope akaongeza juu ya macho? Kwa sababu Siloamu kulikuwa na maji, na maji ilisimamia neno. Amen. Ilisimamia neno. Au nguvu iletayo mabadiliko ya kimaumbile. Na nguvu iletayo mabadiliko katika maumbile inaitwa the Holy Spirit. Haleluya. Ilikuwa ni neno. Nenda kanawe. Alimchafua kwanza macho ili atufundishe sisi kitu ya kwamba ukitambua macho yako ni machafu. Macho gani? Sio hii. Wewe wacha hiyo ujinga yako. Si hii. Kuna macho ingine huko. Iko macho ingine. Macho ya ndani, macho ya rohoni. Ukijua ni chafu, iko na maji yake. Tuko pamoja? Ina maji yake. Ukitambua macho ya ndani ni chafu, ina maji yake. Na ndiyo maana akamwambia yule kipofu, sasa kanawe Siloamu. Maana alikuwa haoni kwa kuwa uchafu ulikuwa juu ya macho yake na hangeweza kuona isipokuwa aende akaoshe macho yawe safi na apate kuona. Ilifanyika katika mwili huu. Yesu aliitenda hii physically, lakini ilikuwa inatufundisha sisi tusiangalie macho ya mwili, tuangalie macho ya ndani. Haleluya. Na macho ya ndani ni nafsi yako na roho yako. Kama iko chafu, hakuna maji yanayo hayo ya mvua yanaonyesha, au maji yoyote ya mtungi, au maji ya kampuni yoyote ya Dasani, au yoyote ya mineral inaweza kusafisha macho yako ya ndani. Hakuna. Kuna maji special. Hallelujah. Amen. Amen. Ni maji special. Na ndio maana hakumwambia nenda Furunzi ukanawe, alimwambia Siloamu. Maana maji special. Hallelujah. Andiko anasema na alipokwenda, matope yale yanasimamia uchafu wa roho. Amen. Ambao umemfanya mwanadamu sasa hawezi kuona Mungu.
Hawezi kufahamu, hawezi kuwa na hekima ya Mungu. Ni kipofu, anaenenda katika imani zilizopotoka, maana haoni, anatembea kwa kupapasa papasa kwa sababu ni kipofu, haoni. Uchafu wa roho umejaa ndani yake. Haleluya! Na ni lazima utoke ndipo apate kuona. Maandiko yanasema alipokwenda akanawe macho yake akarudi, asijue ni nani. Alijua kwa jina lakini asimjue kwa sura ni nani huyo Yesu aliyemwambia kanawe macho, na alipokwenda kunawa macho yake akafumbuka macho. Amen. Aliporudi watu wa mtaani na majirani wakamtambua, ewe, na yule si yule kipofu aliyekuwa akikaa pale akiombaomba? Jamaa wanaongea wakuwa vikundi vikundi na sokoni, wengine wanasema ndiye na wengine wanasema asiye, lakini wanafanana. Haleluya, amen. Kumbe Yesu akifanya mabadiliko ndani yako, Yesu akifanya jambo jipya ndani yako, wengine hawatakutambua, wengine hawatakufahamu, watasema siye, lakini wanafanana na yeye. Haleluya! Jua kuna kitu imefanyika. Amen. Lakini yeye mwenyewe akasema mimi ndiye. Wakamuuliza, na imekuwaje macho yako yanaona sasa? Kuna yule mtu aitwaye Yesu alinipaka matope kwa macho na akaniambia niende Siloamu nikanawe. Na nilipokwenda kunawa mimi nikarudi ninaona. Na yuko wapi huyo Yesu? Mimi sijui. Haleluya! Haleluya! Tuko pamoja. Na ukisoma soma pale mbele story inasema alienda sinagogini ndani. Alipokwenda kwa sinagogi wakaendelea kumuoji, naye akaendelea kuwajibu, wakimwambia sisi tunajua huyo mtu ni mwenye dhambi, na wewe unatuambiaje amekufumbua wewe macho? Yeye anamwambia, mimi ninajua Mungu asikiage watu wenye dhambi, na kama yeye ni mwenye dhambi mimi sijui. Kile ninajua nilikuwa sioni na sasa ninaona. Haleluya! Ni nini Yesu alikuwa anatufundisha na ambacho alitaka wale watu waliomuona yule kipofu baadaye wapate kujifundisha? Angalia, yule aliyekuwa haoni sasa amemfahamu Yesu na amemuelewa Yesu. Haleluya! Ya kwamba yeye ndiye amemfumbua macho ya rohoni. Ingawaje siku ile alikuwa ni yale ya mwili, lakini leo ni ya rohoni. Amemfumbua macho mpaka Mafarisayo na wakuu wa makuhani wanakosa kumuona na hawamuelewi huyo Yesu, mpaka wanasema tunajua yeye ni mwenye dhambi. Kwa sababu gani? Walikuwa vipofu, na aliyekuwa kipofu sasa anaona, na waliosema wanaona wakawa vipofu. Wale waliokuwa wanasema wao wanaona wakawa vipofu, na yule kipofu sasa akao. Patia Yesu makofi. Ni nini hii? Ni kufunuliwa na Roho wa Mungu ili upate kumwamini Yesu na kumfahamu Yesu ni nani. Si kufunguliwa kwa macho haya, ni kufunuliwa katika roho na kujua Yesu ni nani ili upate kumwamini. Na wakati umefahamu Yesu ni nani na kumwamini, wewe ni zaidi ya Mafarisayo na wakuu wa makuhani waliosimama mbele ya yule mtu akamwambia, huyo unayetuambia habari zake sisi tunajua ni mwenye dhambi. Akawauliza, akawaambia, mimi nashangaa mkiniambia kwamba yeye ni mwenye dhambi, na mimi ninajua tokea mwanzo Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Maana maandiko yanasema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Na kama yeye Ni mwenye dhambi, basi mimi sijui. Lakini kile ninajua, kile najua kabisa ni kitu kimoja. Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Na nyinyi mliokuwa mnaona sasa mmekuwa vipofu. Haleluya! Amen. Maana sasa hawangeona kile Yesu amefanya, lakini alikuwa anataka wafahamu ni kitu gani hiki Yesu amefanya ili wafunguke macho ya roho na si ya mwili. Haleluya. Amen. Alikuwa anatafuta waelewe hii ni karata gani Yesu amefanya kupaka mtu matope macho aoni na anamwambia kanawe. Kwa hivyo alihitaji nini? Walihitaji neno la Yesu. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo walihitaji neno la Yesu. Na hata leo kuna wakuu wa makuhani wa leo wanahitaji Yesu. Neno la Yesu wakilipokea, wakiliamini, upofu wa roho utawaondokea, nao sasa wataona vizuri. Haleluya. Haleluya. Na watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu wao si vipofu tena, sasa wanaona. Na ukisoma soma tena pale mbele unapata wanakabiliana tena na Yesu. Yesu anakutana na yeye katikati yao na anamfuata. Anambia, rafiki, unamwamini mwana wa Mungu? Kwa sababu hakuwa amemuona. Yesu alipomuuliza unamwamini mwana wa Mungu, yule jamaa akamuuliza yuko wapi mimi nipate kumwamini? Haleluya! Kwa sababu alikuwa amekwisha tengenezwa na neno, sasa hana maswali zaidi, yuko wapi? Haleluya, mimi nipate kumwamini. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Maandiko yanasema alipiga magoti akasema, ninakuamini Bwana. Haleluya, amen. Wale watu wakaanza kuhojiana na Yesu, naye Yesu akawaambia, mimi nimekuja ulimwenguni ili wanaoona wawe vipofu na vipofu wapate kuona. Haleluya. Wale watu wakamuuliza, yaani wewe unamaanisha sisi ni vipofu? Sisi hatuoni? Sisi tunaona, tunaona. We tunaona. We. Yesu akawaambia, kwa sababu mwasema mwaona, dhambi yenu inakaa. Patia Yesu makofi. Kwa sababu mwasema mnaona, dhambi yenu inafanya nini? Kwa sababu ya kuona sana. Najua nikishakufundisha neno, ninajua hata ukienda miujiza inakufuata sasa. Wewe utafute miujiza inafuata wewe, kwa sababu umekwisha kupokea neno ambalo unastahili kulifahamu. Nataka kudhibitisha hii kwa sababu ya neno ndiyo maji yetu wateule kuoga na kuwa safi. Ushuhuda mzuri, mmoja wetu alikuwa rasta, lakini jina la rasta limefutika. Sasa ni Sofa. Sofa kuja hapa kwa sababu ya neno. Hata ulikuwa uende nyumbani na useme leo rasta sikumuona, inaonekana ameanguka wokovu, kwa sababu ungemuona, kwa kuwa yeye si rasta tena, kwa kuwa Bwana ametenda. Kwa sababu ya neno. Yesu akawaambia, tazama mumekuwa safi kwa sababu ya lile neno. Kwa nini ninamleta hapa? Neno la Mungu litakutakasa wakati umelipokea na kukubali kufanya kama linavyokuagiza. Lakini utabaki kuwa mchafu mbele za Mungu wakati wote utakapokuwa umelisikia lile neno na usifanye kama neno linavyokuagiza. Basi utabaki mtu wa kusikia lakini usiyetenda kama neno lisemavyo. Amen. Tulimjua ni rasta, na kwa ghafla sasa jina la rasta limefutiliwa mbali. Hakuna mtu, mimi sikumwambia akanyoe, wala hakuna mtu alimwambia akanyoe, lakini atatuambia mwenyewe ilikuwaje mpaka akanyoa. Haleluya. Kwa nini ninasema hii? Ni kwa sababu imetupasa tujue neno la Mungu. Watu wengine wanapoona marasta wameokoka na wako kanisani, wanaanza kushutumu ushirika wa kanisa na kusema ya kwamba mahali pale hata kuna ni marasta, wanaruhusu marasta. Lakini kunayo mambo watumishi wa Mungu tumepewa uwezo wa kuyafanya na mengine hatujapewa uwezo wake. Amen. Si kazi ya mwanadamu kumhukumu mwanadamu mwenzake. Amen. Kwa nini ninasema hii? Maandiko yanasema kazi yetu sisi ni kupanda na kumwagia maji, lakini akuzae ni mwingine. Afanyaye nini? Akuzae ni mwingine. Tuko pamoja? Na ndio maana unaona ulipokuja, ulikuja wewe umevaa trouser na ni mwanamke, lakini siku ya leo trouser ulitupa. Kwa sababu kazi yangu ni kupanda na kumwagia maji. Kila asubuhi lazima nimwagie maji na nipande mbegu zingine. Haleluya. Na nishike kazi ya kumwagia, lakini kazi ya kukuza si yangu. Mimi namwaga maji, lakini kisha ufanya kuona zimechomoka mchangani. Kumeendaje? Sijui nani amekuza. Haleluya. Lakini maandiko yanasema kazi ya kukuza ni kazi ya Mungu. Sisi sote watumishi, watu wa Mungu, kazi yetu ni kupanda na kumwagia maji. Naweza nipanda na mwingine aje amwagilie maji, lakini Mungu ndiye atakayekuza. Amen. Kwa hiyo kuna majukumu ambayo si yetu. Na ndiyo maana unaona tangu yeye alimpokea Yesu hakuna mtu alimwambia kanyoe, na alikaribishwa siku zote na alikaa, na kila mtu alikuwa na amani. Kuna mtu alikuwa na shida na yeye? Kuna mtu alikuwa na vita na nywele yake? Kadhalika si huyu peke yake, kuna yule mwingine. Na nikawaambia si kazi yetu mwambie akanyoe. Maadamu ameingia kapuni, wacha kapu lina mwenyewe. Haleluya. Letu ni kupanda na kumwagia maji. Haleluya. Amen. Na sasa si kama wewe wakati neno linaposema nawe, you are resisting the word of God to have a breakthrough in your heart. Unazuia neno lisipenye ndani ya moyo wako. Una resist, yani unalizuia. Ni jambo linasikitisha, maana wakati unaenda kuangamia, unaangamia wakati neno uliambiwa.
Haleluya. Jumapili mliona nikiwaambia kwamba ni lazima, kama tumeamua kwenda mbinguni, ni lazima tujinyime raha ya dunia. Lazima, whichever the case, lazima ujinyime urembo wa ulimwengu. Lazima ujinyime starehe ya dunia hii ili upate kibali mbele za Mungu. Na ukitaka kuufurahisha ulimwengu utachukiza Mungu. Amen. Na ukiwa rafiki wa dunia utakuwa adui ya Mungu. Hiyo ni maandiko. Nashukuru kitu kimoja. Kuna watu sasa wamefundishika kiasi ya kwamba nikihubiri neno wakitatizika, anaenda kuomba, amuulize Mungu juu ya lile neno. Kisha sikumwambia mimi akaombe, lakini ameenda kuomba, ataniletea majibu, aniambie niliomba kwa sababu ya neno fulani na Mungu akanizungumzia hivi. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wewe penda dunia, lakini nataka nikuambie dunia itakutapika. Na siku itakutapika ndipo utakapolaani siku ya kuzaliwa kwako. Sofa. Sasa ni sofa. So unaona jina limebadilika. Tuambie kuliendaje?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Kwa majina ni kama mlivyosikia, naitwa Sofa. Basi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ni majuzi hivi niliona ni kwa ndoto, nikaona niko hapa nje, tuko na mkutano fulani, tuko na bishop, wale wengine sikuwajua. Hasa tulipomaliza akanituma. Hasa mahali kwenye amenituma ni mahali ambapo nilikuwa nipeleke yani ni kama niende kupeleka neno, yani nikaongea na watu wanielewe kwamba mimi ni, yani mahali kama tuseme ni kama mazishini hivi. Sasa nilipoanza safari hivi ya kuelekea huko, nikakumbuka niko na rasta. Sasa huko nikienda huko watu watanielewa vipi? Na vile marasta wako vile wana behave. Sasa vile najukumika, niko na heri irudi tena niombe kama itapata hata kama ni t-shirt ya kuandikwa good news, ili nikifika kule wanielewe mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niliporudi hapa nikapewa kweli, nikaipata, nikajikuta nimevaa ndefu ikafika huku. Nilipoanza safari hivi nikaamka, hata sikumaliza hii jengo hapa nyuma. Nikafikiria, akasema acha. Nikakaa tena, nikakaa, nikaja nikaona ndoto nyingine, nikajikuta niko kwa darasa, nimerudi kijana, yani kijana niko darasani hivi na wanafunzi wenzangu, lakini sasa niko na rasta darasani. Sasa cha kusangaza ni nini? Wale wanafunzi wenzangu yani wanachukulia vizuri, wanacheka na yani tuko kama kawaida, hawaone yani hawaoni mimi ni rasta, hawaoni kitu ambayo inawasumbua kabisa. Na mimi sikuona wako nachukia, hawakunichukia. Yaani niko darasani kama kawaida, ninasoma kama kawaida. Na hasa wananipenda, kile nitakapopita wananiita na wasalimia barabarani. Sasa nikajisikia niende kwa ofisi. Sasa nilipofika kwa ofisi, nikaanza mbio. Nilipofika kwa ofisi, nikaenda nikakumbuka niko na rasta, tenga vipi kwa ofisi. Sasa nikakaa hapo, alafu nikajifanya mimi niko na mguu, niko na ugonjwa. Nikasema acha niingie hivyo hivyo. Nilipofika hapo ndani sikuongea lolote, nikaanza kusema mimi niko na mguu wa niuma, alafu kuna tumbo ya niuma, kwa hivyo nisaidieni. Wakasema wewe usijali, Mungu atakuondolea. Sasa nikaamka nikaanza kufikiria, kwani hizi rasta ni mbaya? Kwa sababu kama ingekuwa ni mbaya kule darasani singependwa. Alafu kule kwa ofisi mimi sitaki kuingia kwa sababu ya hizi rasta. Acha tu ikae hivyo hivyo. Juzi tena nikaota sasa.
Hata siku nilikuwa niko kwa usingizi, nikasikia kama kitu kimenisukuma niondoke niombe. Mimi sikuondoka, nikaendelea hivyo kulala hapo. Nilipoendelea kulala huko nikiomba, nikasukumwa tena. Mimi sikufanya hivyo. Mara tatu nikashukua huu mguu. Mimi nikafikiria kwamba ni mtu, nikainuka naye alafu sikumuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoinuka naye hivi, sikuona mtu. Nikasema ni nini hii? Afu nikajisikia, nikajihisi nimedhoofika, nimedhoofika kabisa. Nikaanza kuomba sasa. Sasa hiyo siku mimi sijaomba kiasi kama hiyo, niliomba kuanzia saa 9 hadi saa 11 na dakika 23 kabla sijasahau. Sasa nikachukua Biblia hivi nikasoma. Nikasoma, nilipokuwa naendelea nikashikwa na usingizi kama dakika 7 ama 10. Sasa nikajikuta niko hapa ndani, hapa tena niko na bishop, tukifunga hizi waya hivi, tukifunga tukifunga tukifunga, huku nikiendelea kusoma yale maandiko ya Daudi. Huko niko kwa usingizi nafunga, huku naendelea kusoma maandiko ya Daudi. Hadi nilipokuwa nataka kuamka tena, nikaambiwa na unyoe. Sasa nikashangaa hii ni sauti gani? Halafu hu tulikuwa tumeachana tayari. Sikumuona akiongea, lakini nikasikia tayari hiyo sauti. Hiyo sauti nikaifananisha na Bishop. Sasa ndo nikaja nikamuelezea, akaniuliza sasa umeamua nini mwenyewe? Mimi mwenyewe ilikuwa imebeba makasi tayari kwa sababu ilikuwa imechukua muda. Halafu ilikuwaje? Kwa sababu hata kuna mara nyingine kitambo kama mwezi hivi ilikuwa nimelala mchana, nimepanga nilale nisije hapa kwa ibada. Nikaja nikashikwa hizi nywele nikavutwa hivi. Nikavutwa, alafu nikasikia kama kuna kitu hapa ndani, kama hiyo akili inakuwa kama wazimu. Nikainuka sema mimi acha niende, ndio nikatoka nikaja hapa kanisani. Hasa kwa ile neno nikaja nikafunguka. Hasa juzi ndio nikaamua nikate kabisa, kwa sababu ulisikia sauti na vitendo pia nikaoneshwa kwa ndoto, ikabidi nikakata. Na kuna mambo mengine ambayo yani siyahisi, ni kama nimeyatoa kwa huu mwili, kwa kichwa. Yani imekuwa mwepesi kabisa wa akili. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Nilikuja nikanywa tu hapa. Hapa hapa nyuma hapa. Nikatupa kwa ile shimo.
Alikuja na makasi mkononi.
Sasa
Nikamuuliza, sasa unaniambia ndo na sasa umeamua vipi? Akaniambia mimi nazinyoa hizi. Nikamwambia songa na mbele. Mwenzake alikuwa hapo. Akamwambia mwenzake, bwana shika hii makasi bwana, hebu ondoa hizi. Zikaanza kunyolewa hapa kwenye mkilifi, zikakatwa zikatupwa kule. Akaenda akatengenezwa vizuri na mashine. Amen. Hallelujah.
kwa hivyo nimemwona Mungu. Nashukuru Mungu ameni, yani alikuwa akinionyesha, lakini mimi nilikuwa sina ule ufahamu. Sasa yeye akaendelea hivyo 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 hadi mwisho ikawa ni kama ananiadhibu kabisa, ili yale mambo niyafuatilie. Na nilipofuatilia hayo mambo, hizi ni siku, nafikiri siku tatu mbili hizi, yani najikuta mambo mengi hayanifuati kabisa. Mwanzo hasa ilikuwa niko na mikutano ya wale wenzangu wale marasta, wananiita kwa magorofa. Hasa mimi mara nyingine siendi, naenda afu nakuwa mwoga, sipandi huko juu. Mara nyingine naona mabarabarani wanasema vipi umepotea wapi? Wanijua mimi. Mimi sasa niko na magari, niko na yani marasta wengi. Sasa nikuuliza watu wasema wewe marasta ni mashetani. Basi nikaanza kuingia na wasiwasi. Lakini sasa toka juzi siwaoni, siwaoni kabisa. Siwaoni. Siwaoni.
Hallelujah.
Siwaoni. Sasa hapa mwisho mwisho sasa ndo ni bado kama siku mbili zimebaki, siku mbili ninyoe. Nikajikuta naenda zangu huko nyumbani. Sasa nikakutana na marasta wawili. Hasa yule mwingine akaanza tayari kucheka, akanihonga pesa. Akanipatia shilingi 50, alafu akanipatia tena na 150. Zikawa zimefika shilingi 200. Huko mbele nikaenda nikaona grupu vitoto vidogo. Lakini sasa kimoja nilikijua, lakini sikuwa na imani na ile grupu kabisa. Sikuwa na imani na wao na nimewajua. Nikapita haraka nikaenda zangu huko nyumbani, sikusalimia mtu. Kuna mama yangu mdogo akaenda akanitolea kama mkeka, nikalala mahali.
Sasa nikajisikia ni akasema wewe kichwa cha kusumbua sana, kila wakati kichwa cha kuuma, wakosa, yani unakuwa kama wazimu, yani wakosa ni amani kwa sababu ya kichwa. Hasa kwa usingizi nikajikuta naongea lugha ambayo sijui. Nilitofautisha sijui Kijerumani, sijui ni nini, yani lugha ambayo sijui. Sasa nataka kuamka ili baadaye nitafakari ile vile nilivyokuwa nikiongea, sikujua. Sasa nikaendelea na hiyo lugha, hiyo lugha, hiyo lugha hadi nilipoamka. Kichwa niuma kweli. Sasa ikasikia kama donge la barafu, sasa ndo latoa hiyo kichwa sasa. Kule kuumwa kunaisha. Sasa kule kuumwa kulipoisha kukaisha, ndo baada ya siku mbili sasa ndo nikaambiwa ninyoe. Kwa hivyo nashukuru Mungu ameniokoa. Hayo machache,
Haleluya.
Mungu awabariki. Ni hayo.
Aliona yuko darasani anasoma. Amen. Darasa lile ni kanisa. Amen. Darasa lile ni nini? Ni kanisa. Na akawa anasoma na wanafunzi wenzake wanampenda, hawana shida na nywele na rasta zake. Lakini sasa ikafika mahali anataka kwenda kwenda kule ofisini. Sasa akifika pale mlangoni ofisini anasema, taingiaje huku na hizi rasta? Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Darasa ni kanisa. Ukweli ni ya kwamba hakuna mtu alikuwa anamhukumu na kila mtu alikuwa anasikia anaridhika na ye. Na hivyo ndivyo tunatakikana kuishi. Maandiko yanasema usihukumu, usije na wewe ukahukumiwa. Amen. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba mmejifunza kiwango kile ya kwamba mlikaa naye kama rasta na mkatambua hata wokovu wake, kwa sababu kazi yetu ni kupanda na kumwagia maji, lakini mwenye kukuza naye alikuja akakuza. Amen. Zilishikwa, katingishwa, akaamka, kashindwa kumeendaje. Haleluya. Tuko pamoja. Kule ofisini alikuwa anaenda ni wapi? Alikuwa akiomba kweli. Maana akiomba aombi kwa mshirika mwenzake na aombi kwa mchungaji. Ofisi kuu ya mbinguni. Amen. Hawa mko mwenye hao, mkomu hao wakalao, hao ofisini. We. Sasa akienda ofisi ya rasta. Haleluya. Akajifanya mgumu. Mguu unaniuma hapa. Mungu atakuponya. Haleluya. Akiamuka, nashindwa sasa hizi rasta. Kule darasani sina shida na wanafunzi wenzangu, lakini huku ofisini mbona nina shida ya kuingia ofisini na rasta? Haleluya. Akatambua kuna shida kwa rasta. Amen. Sasa utaenda ukisema kwamba rasta ameanguka, sikumuona kanisani, umemuona sasa, lakini si rasta tena, sasa anaitwa sofa. Amen. Haleluya. Ni nini hii? Mabadiliko ambayo Mungu anafanya ndani ya mtu kwa sababu ya neno lake. Sasa anaendelea kuwa safi kwa sababu ya lile neno, anaendelea kuwa safi. Amen. Na akaona tunafanya kazi na yeye ya kufunga mawaya huku, kabla hajaamka na unyoe akaburuka, kashindwa kumeendaje. Haleluya. Asikia sauti yangu, lakini si mimi, bali ni yule anayenitumia, yule ambaye amenituma. Anatumia kinywa changu, anatumia umbo langu, anatumia mimi, ananitumia ili afikishe ujumbe kwa mtu anayetaka ufike kwake. Amen.
Tuko pamoja? Na ndio maana unasema ya kwamba mimi ni chombo cha Masia. Amen. Na mwenye chombo lazima akutumie vile apendavyo. Haleluya. Amen. Basi ushuhuda wake ndio ulikuwa maana. Pengine nikuletee tu ushuhuda. Yuko wapi Mama Kuria? Oh, ametoka. Yeye alipotoka hapa Jumapili alisema sasa upasta sasa anahubiri hivi. Sasa hizi nywele tutazifutia nini? Tutazifanya nini? Sasa itakuwaje? Akaenda kamuuliza mama mwenzake, sasa wewe, sasa pastor anahubiri tight sana. Sasa sisi wa mama tutafanya nini sasa? Yule mama akamwambia, uliza Mungu. Amen. Basi akasema sawa, acha nitauliza Mungu. Alipoenda kuuliza Mungu, anasema alipewa kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana. Biblia mumeondoa? Hii ni Yohana 2, inazungumzia habari ya kupenda dunia. Amen. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 inasema hivi. Hii nilishawafundisha. Hii iko CD inazungumzia hii maneno. Amen. 15 inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Ni maneno ya Pastor Mackenzie hiyo. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen. Amen. Maneno yangu hiyo ni yangu. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Wana wa nuru tumekuwa watu wa kuangalia wana wa giza, tujifananishe na wao. Tumekuwa watu tusiotaka kutosheka na maumbile yale Mungu ametupatia, lazima tujiongeze surplus. Kama dunia ifanyavyo ndivyo watu wa nuru, watu wanaosema wameokoka wafanyavyo. Haleluya. Basi nami ndime nimekuambia kwamba kipenda dunia utamchukiza Mungu. Maana dunia na mambo yaliyo duniani ni tamaa ya mwili na macho. Na ndiposa unaona ya kwamba injili ya mwili imejaa dunia. Injili ya historia imejaa ulimwengu. Kwa nini?
Maana upo ulimwenguni ndiko kunakotembea Prado na kunakotoka Prado. Duniani ndiko kuliko na magorofa. Haleluya. Tuko pamoja. Na ndio maana injili ya dunia imejaa vitu vya dunia. Unaambiwa pokea Prado, pokea bibi. Maana ni tamaa ya mwili, si tamaa ya roho. Nimewafunza sana. Wewe kutaka kuoa na kuolewa si roho, ni mwili. Amen. Tuko pamoja. Shika hiyo. Kwa hivyo ni lazima muamue. Kama umeamua kwenda mbinguni, basi dunia ikutoke. Surrender of this world na mambo yake yote, na Mungu atakuokoa. Hallelujah. Amen. Na uzima utaupata. Hakuna faida ya kufurahikia dunia na kupendeza mwili huu kisha ukateseke jehanamu milele na milele. Be simple. Dhambi ni kutembea uchi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hiyo ndiyo dhambi. Kwa hivyo hayo ndiyo maneno ambayo Mungu anataka ujifundishe ili kanisa lijitakase kuwa tayari kumpokea Yesu.
Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, tena ni viongozi wa kina mama. Hata kanisa wao ndo walojenga, wanadhamini mikutano ya nje, wakikutana pamoja kuabudu. Swali munijibu, wanamwabudu nani?
You are watching Times TV. Times TV, the final trumpet.